Jungle.
E bwana mtazamaji wa Clever Media, tupo hapa katika eneo hili la kata ya Isyesye ambapo kuna tukio limetokea la maji ambayo yamefukua kaburi. Sasa tumemtafuta mlinzi wa eneo hili kuweza kufahamu kitu gani hasa kimeweza kupelekea tukio hili, ikiwa yeye ndio msimamizi wa eneo hili. Kwanza habari za saizi mzee wangu, jina lako unaitwa nani?
Nzuri nzuri. Naitwa Richard Jones Mkambule.
Bwana Richard, imekuwaje tukio hili limetokea na wewe ukiwa ni mlinzi wa eneo hili?
Mimi nilipofika hapa niliwaambia jamani, msichimbe hapo hapo nani, kuna barabara hapo, muende sehemu nyingine ambayo kwenye nani, kwenye viazi kule.
Naam, na tumeona namna ambavyo tukio lenyewe limeendelea kuwepo, vipande vya bomba vipo hapo vikionekana. Wewe ulipoona wamekataa, ulichukua hatua gani?
Hapo kweli nilipofika mimi walikuwa wakali kweli.
Naam, kuna viongozi wa mtaa, kuna watendaji, kuna mwenyekiti, kujaribu kushauriana nao na kuweza kuangalia namna gani mnaweza.
Yaani ni kweli hapo, yani sikujaribu kushauriana kwa sababu nilipofika sikuona hiyo mabomba hayo.
Naam, na labda kuhusiana na tukio kama la namna hii, ni tukio imeshawahi kutokea au ni mara ya kwanza?
Ni mara ya kwanza.
Ni mara ya kwanza kutokea kwa tukio hili. Naam, na unapoendelea kufanya shughuli zako katika eneo hili, vitu gani hasa ambavyo umekuwa ukikumbana navyo? Changamoto gani hasa nyingine ambazo umekuwa ukikutana nazo?
Changamoto ndio hizi ambazo hao wanaowaleta hapa wanakuwa wagomvi, yani wanapokuja kuchimba makaburi wanaleta vurugu yani.
Nini hasa ambacho ungependa kuiambia jamii na hasa watu ambao wanaendelea kuja kufanya shughuli zao za kuzika ndugu zao katika eneo hili? Karibu.
Mimi wanapokuja inatakiwa tushauriane, tuwe waje wataratibu, wana ndugu karibu wao wamefika, waje yani kuona mimi wasije wakachimba kabla sijafika mimi.
Huyu mtoto alikuwa anaendesha nani pikipiki, na hii pikipiki hatuelewi ilikuwa ni ya nini, ila na alipopata ajali walimkuta wasamaria wema wakampeleka hospitali,
Kwa hiyo alipata ajali, haijulikani pikipiki ilikuwa ni ya nani?
hatuelewi ni ya nani, na waliokuja kutoa taarifa ni wasamaria wema tu. Kwa hiyo hata kusema kwamba tunaweza tukamtambua kwamba ndio huyu, ila wao ndio walikuwa wanamfahamu. Unaona, walipokuja kuuliza ndio wakaja kuja kutupa taarifa.
Okay, na tayari tukio limekwisha kutokea, mmekuja kuzika na changamoto kama hii hapa imetokea. Nyinyi hamkuona mnapozika au mnapoweka mnapohifadhi mwili wa marehemu kwamba eneo hili kuna bomba?
Kwa ukweli wakati tunazika jana kulikuwa hakuna hata kitu kidogo, tulikuwa tumepakuta pakavu na hatukuona kitu chochote, ila tumeondoka kulikuwa kuko salama. Asubuhi ya leo ndo nikawa napigiwa simu kwamba bwana, kaburi lako huko limetitia, kaburi la mtoto wako limetitia, udongo wote haupo. Kwa sasa imekuwa ni kigugumizi kwamba udongo wote uliokuwa umezikwa pale umejaa huko nini. Hawakutuambia kwamba kuna bomba limepasuka, ile bomba liko na maji. Walituambia udongo haupo kaburi. Kwa hiyo ikawa ni kigugumizi. Ndio nikasema basi ngoja kabla hatujafanya mambo yoyote, ngoja niende nikaangalie kwanza. Kwa hiyo nilipofika hapa nikagundua kwamba kumbe tatizo ni nini? Ni maji. Na nilivyowakuta hapa nikakuta kweli maji yapo, kumbe wao walikuwa wamepasua bomba, wale wachimbaji walipasua bomba, walificha vipande vya nini? Vya bomba ili isigundulike. Na imegundulika kwa sababu jana inaonekana maji yalikuwa hayatoki. Kwa hiyo akajua kama maji hayapo. Kwa hiyo mtu kujua kwamba kitu gani kinaweza kikatokea kama hiki inakuwa ni ngumu, ila baada ya kutokea hili jambo ndio tumekuja kugundua kwamba hata kumbe walikuwa wamechimba kwenye mfereji wa nini? Wa bomba.
Na mpaka sasa hivi hali ilivyo, hatua gani sasa za makusudi mnahakikisha kwa mnazifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha marehemu mnamhifadhi sehemu sahihi?
Tumetumia utaratibu wa kuwaomba viongozi wa eneo husika ili wamewasiliana na uongozi wa jeshi la polisi, wameturuhusu kwamba tuchimbe sehemu nyingine ili hapa tuhamishe maiti tukazike sehemu nyingine kwenye eneo hili.
Lile kaburi kweli pale limechimbwa, limechimbwa kimakosa. Makosa ni ya nani? Makosa ni ya muhusika ambaye itabidi aonyeshe kipande pa kuchimba. Yeye tu akapiga simu kwa watu wakajiongeza wakachimba pale.
Na watu kutokana walivyochimba pale ndio walikuta pipe, lakini nadhani wajua ile pipe sio ya maji tena, ndio maana wakaamua kuikata na kuzika. Kwa hiyo yani mwenye kosa kubwa ni muoneshaji wa vipande vya makaburi, ndio mwenye makosa. Kwa hiyo hapo haina budi, ishatokea hasara ni hasara tu, hasara ya serikali.
Kwa hiyo sasa hivi hapa mnaendelea na utaratibu gani?
Hapa sasa hizi ndo tupo na mzee ametuonyesha kwamba tukishafukua pale tuje ndo tunaanza kuchimba, ndo tunaanza taratibu ya kuchimba hapa. Tukichimba hapa ndo tukafukue maiti ya pale tuje tuzike hapa.
Sisi ni wazee wa kujitolea tu.
Ndio.
Sio kama hatuna migesha, hapana.
Huu tulikuwa ni jirani tuko chini. Iremia.
Audio Jungle.